Kinafanya Mungu aendelee kutubariki na kutusaidia ni kwa sababu kuna kazi kubwa aliyo na matarajio ya kwamba tutaifanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Simpokee neema mwaka wa 2025. Kataa kuwa tasa. In the mighty name of Jesus, tutaendelea kumzalia Mungu matunda. Jina la Bwana lipewe sifa. I think nimeweka foundation ya kwamba Mungu anatarajia matunda. Lakini ningetaka turudi pale Genesis chapter 2 and verse 15. Genesis chapter 2 and verse 15 inaongea juu ya vile Mungu alimweka Adam pale katika shamba la Edeni. The Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work it and to take care of it. Bwana asifiwe sana. Hiyo verse 15, hili jina limetumiwa hapa work in Hebrew, hilo jina linaitwa avoda. A V O D A, avoda in Hebrew. Na hilo jina avoda, work, it is the same word ambayo inatumika kumaanisha worship. Praise the name of the living God. So kuna places utaona hii jina avoda imetumiwa work, na kuna places inaongea juu ya worship. Let's take for example in Exodus chapter 23:25. Give us Exodus 23:25. Biblia inasema ya kwamba worship the Lord your God and his blessing will be on your food and water. I'll take away sickness from among you. Can you give us a, you see, 25 inasema worship the Lord your God. Lakini rudi enda kwa New King James Version. Inasema so you shall serve the Lord your God and he will bless your bread and your water and will take sickness away from the midst of you. Yaani hilo jina avoda linaweza kutumiwa linapoongea juu ya worship na linaweza kutumiwa wakati naongea juu ya work or service. Praise the name of the living God. Na hii inatufundisha ya kwamba work and worship goes together. Your work is a way of worshiping God. Praise the name of the living God. Ama kazi yako ni njia unayotumia kuja kumwabudu Bwana. Praise the name of the living God. Yaani kuna watu wengi hufikiria worship is what we do in a Sunday service. Kuna watu wanasema twende kanisani sasa ni Jumapili tukamwabudu Mungu, lakini Monday wacha turudie kazi yetu ya kawaida. Lakini nataka nikwambia kwamba Mungu alikuwa anataka umwabudu from Monday to Sunday, na njia ambayo ameweka ya kumwabudu ni kupitia kufanya kazi yako, ili ile kazi unayoifanya unaifanya kama ibada. That is why when you read Colossians chapter 3 and verse 23, utaona ya kwamba Biblia inaongea kwamba kile unachofanya, whatever you do, work at it with all your heart as working for who? For the Lord, not for that. Whatever you do, are you a hotelier? Are you a farmer? Are you a teacher? Are you a housewife bringing up children? Whatever you do, work at it with all you are, as working for and not for men. Then verse 20, 24 inasema, since you know that you receive an inheritance from the Lord as a reward, it is the Lord Christ you are. Hapa kuna notion ambayo tunafaa kuiondoa. Kuna watu in terms of serving God, they separate the secular and the sacred. Praise the name of the living God. But according to the Bible, both the secular and the sacred are always and means of serving God. Praise the name of the living God. So that when you go to your place of work, if you are a teacher and you are preparing for a lesson, you prepare a lesson like the preacher who is preparing for a Bible study sermon.
And when you are sitting down preparing for that lesson, and the pastor who is preparing for a Bible study lesson, all of you in the eyes of God, you are serving him. Praise the name of the living God. You are all avoiding. You are all worshiping God. Praise the name of the living God. Because the teacher is preparing the lesson with a heart of service unto the Lord, not as unto man.
Mnanielewa? Haleluya. So nyinyi wote mahali mnafanya kazi, mnamtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mnafaa kufanya na hiyo mawazo ya kwamba hii hoteli ninapopikia watu, yaani unapika hiyo chakula ni kama watoto wako unapikia, si unachanganya chakula, nyama inaanguka hapo chini unaikanyanga.